Mheshimiwa Mrisho Gambo yuko katikati yetu. Tafadhali usimame utupungie mkono hapo ulipo, watu wako wakuone. Hawajakuona vizuri, geuka na kule na hivi. Wengi tunamfahamu nadhani hasa, lakini nafikiri uje usalimie, wasikie sauti yako, kwa sababu umeingia sasa hivi karibu na mwisho, alafu tutasikia mgeni mwingine ulioongozana naye. Tafadhali patie microphone tafadhali mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Daktari na Nabii Mkuu GeorDavie pamoja na mama, viongozi wote mlioko hapa, najua yuko Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa mipango na uwekezaji kutoka ofisi ya Rais. Wako pia viongozi wengine wa serikali wa ngazi ya mkoa na wilaya pamoja na waumini. Najua hii leo sio siku ya kuhutubia, ni siku ya kutoa pole. Naomba nitoe pole kwa familia ya Nabii Mkuu GeorDavie kwa mtihani mkubwa ambao umewapata kwenye familia yao. Na tunafahamu huwezi kuwa kiongozi mkubwa na mwenye maono wa kiwango cha GeorDavie alafu Mungu asikupe mitihani. Kwa hiyo sisi wengine tunajifunza kuona namna ambavyo atahimili mtihani ambao Mungu amempatia, basi na sisi wengine kama yakitokea tuweze kopi kutoka kwake, kwa sababu yeye ana upako wa kipekee. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wetu wa Arusha, lakini pia ameambatana na waziri wa uwekezaji ofisi ya Rais Profesa Kitila Mkumbo. Ingawa mkuu wa mkoa ameninong'oneza akasema, ingawa nilishatoa salamu za Mheshimiwa Rais kwa uwakilishi wangu, lakini pia yeye ametoka ofisi ya Rais, apate nafasi atusalimie na atupe salamu. Tafadhali tunakuomba usogee hapa Profesa, tupate salamu zako. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue nafasi hii kwa niaba yangu mwenyewe kumpa pole sana Nabii Dr. GeorDavie kwa msiba huu mkubwa sana. Mimi nimefika jana saa 7 usiku. Nilikuja hapa kwa ratiba zingine. Asubuhi nikampigia simu mdogo wangu Mheshimiwa Mrisho Gambo, nikamwambia naomba unisindikize, kuna sehemu na kwenda. Alipofika akaniambia tuna msiba mkubwa sana hapa. Kwa hivyo aliponieleza, nimefuatilia kazi za Dr. GeorDavie kwa jinsi anavyogusa maisha ya kijamii na kiroho ya wananchi wa Arusha na Tanzania nzima. Na nikamwambia Mheshimiwa Gambo kwamba basi ratiba yangu inabidi niigawe. Akanipa ratiba ya msiba huu, nikamwambia twende. Ndio maana na yeye amechelewa, kwa sababu nilikuwa naye huko kwenye ratiba nyingine, kulikuwa na ibada nyingine kwenye kanisa moja la Sabato kule. Kwa hiyo tumefanya ibada kule, tukaomba waturuhusu tukatishe na siweze kushiriki huu. Kwa hiyo poleni sana. Lakini la pili, nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha kwa uwakilishi wa Mheshimiwa Rais. Na tumefanya hivyo kwa sababu tunatambua katika kipindi hiki kigumu kwamba GeorDavie ni mtumishi wa Mungu na amekuwa akituombea na kuliombea taifa hili. Lakini ukweli unabaki pale pale. Inapokuja swala la msiba, yeye ni binadamu, ana nyama na damu kama sisi, anaumia kama binadamu mwingine yeyote na anastahili faraja, na ndio maana tumefika hapa. Kwa hiyo tumuombee.
Kipindi hiki kigumu, Mungu ampe nguvu ili aweze kustahimili magumu haya. Na la mwisho, kibinadamu, kijana wetu Nisher amefariki katika umri mdogo sana, miaka 35
Na nne.
Na nne, miaka 34 kwa sababu na 89. Ni umri mdogo kwa kiwango chochote kile. Kwa sasa Tanzania wastani wa kuishi ni miaka 66. Wastani wa kibibilia wa kuishi ni miaka 70. Kwa hivyo umri huu ni mdogo, lakini ni mdogo kibinadamu. Mungu ametupangia kila mtu na siku yake ya kuondoka hapa duniani bila kujali umeishi miaka mingapi. Kwa hivyo tunapoumia tuumie kwa kiasi ili tusipitilize na kuweza kumkufuru Mungu wetu. Mungu wetu ndio anajua tutaishi hapa duniani kwa miaka mingapi na wakati gani atatuondoa kwa wakati anaotaka yeye. Sio wakati sahihi kwa sisi kibinadamu, lakini Mungu aliona ni wakati sahihi kumchukua mtoto wake. Mungu awabariki, awatie nguvu. Poleni sana kwa msiba huu, asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.